Baba Karobo amefariki, kitu ambacho ni kizito sana. Taarifa hizo kuweza kusikia zinaumiza kinomanoma kwamba aliyefanya haya yote ni dada yake au ni mdogo wake ambaye ni Kizibo, ambaye tuseme kwamba wametoka tumbo moja kabisa, tofauti tu ni wazazi wao, yani baba, hali ambayo inaonyesha wazi kwamba kazi ni nzito sana. Sasa je, ni kweli Baba Karobo amefariki? Huenda hilo ni swali ambalo ukawa unajiuliza kwamba kweli amefariki. Hilo ni swali zito sana ambalo mimi nitalijibu kirahisi sana, lakini kabla ya yote tuweze kuzungumza uchambuzi, lakini pia nikujuze tu kwamba bado kazi ni nzito na kibarua ni kizito, hasa kwa upande wa Kisoda ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwake na hii familia amekuwa akiwasaidia sana, lakini hizi nguvu zimekuwa ni za ajabu sana kwa sababu haoni kabisa, yani amekuwa kila anapojaribu kuangalia haoni ni nini hasa na hajui ni nini. Basi kama angepata nafasi ya kuweza kumtambua kwamba huyu ni Kizibo, basi ingekuwa ni kazi nyepesi, lakini pia ingekuwa ni kazi ya kushangaza sana, kwa sababu ni kitu ambacho ni unimaginable, yani tuseme hakiwezi kutengenezeka, ni kufikirika. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, lakini majibu yote ya maswali yako nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama mara kwa kwanza kufika hapo unabonyeza neno subscribe, kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, na pia nitakuwa nakuibia siri na kukunongoneza. Ukweli ni kwamba tamthilia hii imeshashutiwa vipande vingi sana, vingi sana, yani hadi hivi sasa kwa mujibu wa location ni kwamba tayari inakaribia kufika ukingoni, yani inakaribia kuweza kutamatika. Ni vile tu kwamba bado mambo yanazidi kusonga mbele. Sasa je, unatamani movie hii iweze kurushwa kila siku? Kitu cha msingi ni kwamba tamthilia hii huwa inarushwa kila baada ya siku moja. Yaani leo ikirushwa, kesho tunapumzika, alafu inarushwa siku inayofuata. Lakini siku ambayo tunapumzika, mimi ndo huwa naibuka kininja kama hivi kuweza kufahamisha na kuweza kukuweka mjini, kuweza kupa ladha moyo wako, huku tukizungumza mambo mengi kweli kweli, pia nikikupa uondo wa kile ambacho kinachokwenda kufuata, ili utakapotazama basi uweze kuenjoy na kuweza kupata mwanga, kuweza kupata ufafanuzi kamili ambao umekuwa aidha haufahamu. Sasa tuweze kuanza mwanzo kabisa ili kusudi niweze kukufahamisha sasa vile vitu ambavyo aidha kwa jicho lako ulikuwa bado haujavitazama au kuweza kuvifahamu kabisa kwamba je, hivi vitu ni hivi au ni hivi ni hivi. Sasa kwanza kabisa wakati kuna kitu kimoja ambacho haukifahamu. Kuna kitu kimoja hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo. Kuna vitu ambavyo hana uwezo navyo. Nguvu za kuweza kuona, yani kuweza kujifanya kwamba atakapogeuka hivi au kuwa hivi wasiweze kumuona, basi hicho kitu ni kigumu kwake. Kuna namna ambavyo inakuwa ni vigumu, hasa pale ambapo anapokuwa amejibadilisha au anapokuwa anafanya uhalisia fulani hivi anao anaigiza, inakuwa ni vigumu kwa upande wake. Ndio maana mara nyingi amekuwa akifumaniwa. Hadi hivi sasa kuna watoto watatu ambao wameshafahamu ukweli, lakini bado muunganiko unakuwa ni mgumu sana, hasa kwa upande mzima wa namna matukio jinsi yanavyotokea. Tukianza moja kwa moja na Joani alimuona, lakini pia Kizibo Karobo aliweza kumuona, lakini pia mwingine ambaye alimuona ni huyu ambaye ni Mdoli. Mdoli pia alifanikiwa kuweza kumuona akiwa kwamba ana akili timamu. Lakini mwisho wa siku Samila ambaye ni mfanyakazi kagundua kwamba pia ni mzima. Sasa hao yote yanajiri, yeye huyu Kizibo kaona ni kwamba kuna namna ambavyo nguvu zake anashindwa kuzitumia ziweze kuwabadilisha au kujifanya kwamba wasiweze kumuona. Kwa hivyo hapo kuna tofauti. Shida tu ni kwamba ni sehemu ambapo kidogo kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo, Karobo, Kisoda hajagundua tu au nguvu zao hazijapata nafasi ya kuweza kujua haswa kwamba ni kitu gani ambacho kilichopo pale. Kama wakijua tu basi ameisha. Ndio maana kwa sasa hivi kaamua moja kwa moja huyu ambaye ni Kizibo aweze sasa kumuua moja kwa moja baba yake, kutokana na kwamba ameweza kumuona, aweze kumuua Baba Karobo kutokana na kwamba ni kwamba siri inazidi kuvuja kwamba kuna siku kama mipango ambayo walioipanga kati ya Joani pamoja na Karobo wamepanga waweze kumrekodi. Kwa hivyo hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya kitu kigumu sana kuweza kuaminisha kwamba sio. Kwa hivyo moja kwa moja jinsi mambo yanavyokwenda, kwa hivyo kaona moja kwa moja aweze kutimiza malengo yake. Sasa hii ndio ule wakati wa vita nzito sana ambayo inakwenda kuibuka sasa, kutokana na kwamba hali ya Baba Karobo inakwenda kuwa mbaya, alafu kisha kwa upande mzima wa Kisoda hajui ni nini haswa kinachomsibu huyu Baba Karobo. Sasa tuje moja kwa moja mwanzoni kabisa, kuna kitu cha kipekee ambacho kilichotokea. Mipango mizima ya Roy Lecho pamoja na huyu ambaye ni Sonia E bana, noma noma. Sonia bana kapendeza kinoma noma, big up sana kwake, kapendeza katika hii sini. Moja kati ya sini ambayo best scene kwa upande wangu binafsi kupitia hii episode ya 111 iliyopita. Alifanya vizuri sana kwenye katika kipande kale ambako alikuwa pale, hasa aliposema oya, hii ni picha kali kinoma. Kwanza aliigiza vizuri sana na alionyesha furaha na nini, kama vile mtu ambaye kwenye maisha yani hawazi, alafu hana stress nyingi kama kitu ambacho anachokipambania, yani yeye anaishi kwa furaha yake. Yani alionyesha uhalisia kwamba kwa upande wangu mimi binafsi ni best scene kabisa. Sasa lakini tukiachana hao ni kwamba kwa sasa hivi mambo ni mazito sana, hasa kwa upande mzima wa Fasheni. Kajikuta akiingia kwenye penzi zito na huyu ambaye ni Salome. Sasa penzi lao kidogo lina utofauti kidogo ukilinganisha na namna ambavyo kwa sasa hivi wanavyoishi. Kwa sasa hivi wanaishi kwa machale, na kama ulivyoona kwa upande wake yeye hataki kabisa Salome ajue kama Fasheni ana mke. Kwa sababu Salome kama akijua ana mke basi inaweza kuwa ni ngumu sana, kwa sababu Fasheni kwa sasa hivi anataka aweze kutafuta backup ambayo itakaweza kumsaidia aweze kuwa na amani kwa sasa hivi, kwa sababu anataka aweze kuachana moja kwa moja na Nasra. Lakini kumbuka ni kwamba bado mpango unaendelea wa Kizibo. Akitoka kule kwa Baba Karobo anakuja huku kuleta purukushani huku nyumbani kwa kina Fasheni kuweza kuleta vurugu kabisa, kitu ambacho ni hatari na ni mbaya zaidi. Ama hakika mambo ni mazito. Sasa je, kumbuka huyu Salome ameolewa, itakuwaje? Na jamaa si wakija kugundua, nakumbuka kabisa yule jamaa kidogo ana nguvu na ana mwili mzito sana kiasi kwamba anaweza kumbeba juu juu kwa juu, akambeba juu kwa juu huyu ambaye ni Fasheni na kumtupilia mbali. Sasa itakuwaje? Nakumbuka yule jamaa anampenda sana Salome. Sasa Mkumbi ametoka zake mtaani anazurura, akamkuta mke wake. Mke wake naye mke wake kajikuta kaingia kwenye genge ambalo hawa watu wa mipango yao bana ni hatari. Kwa hivyo kwa sasa hivi mke wake haambiliki chochote kile. Ndio maana ukijaribu kuangalia ni kwamba hata aliyokuwa akimueleza yote alikwama. Mwisho wa siku akajikuta akimwambia na nini na nini, lakini mwisho wa siku hakuna alichomsikiliza. Mkumbi kajilaumu sana, akasema hapa kweli huyo mke ni hatari. Lakini mipango yao yote hawa, hata kama wanapanga mipango mingi sana, hata kama wametengeneza formation ya combination ya watu watatu, mipango yao haiwezi kukamilika kamwe. Kwanza hawajui haswa ni nini kinachoendelea pale. Ama hakika hili ni balaa. Sasa tuje mara ya mwisho kwenye swali ambalo unajiuliza kwamba je, Baba Karobo atafariki? Baba Karobo hawezi akafariki kwa sababu nguvu zitakuja zimsaidie, Kisoda atakuja aweze kutoa msaada, lakini itabidi aweze kuwa serious sana kwa sababu tayari shida imeshatokea, lakini lawama zitakuwa kwake kwa sababu tayari aliambiwa asiruhusu mgeni yote. Kwa hivyo hayo ndio atakaojiri. Kwa hivyo mambo ni mazuri. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Baba Karobo amefariki, kitu ambacho ni kizito sana. Taarifa hizo kuweza kusikia zinaumiza kinoma noma, kwamba aliyefanya haya yote ni dada yake au ni mdogo wake ambaye ni Kizibo, ambaye tuseme kwamba wametoka tumbo moja kabisa, tofauti tu ni wazazi wao, yani baba, hali ambayo inaonyesha wazi kwamba kazi ni nzito sana. Sasa je, ni kweli Baba Karobo amefariki? Huenda hilo ni swali ambalo ukawa unajiuliza kwamba kweli amefariki. Hilo ni swali zito sana ambalo mimi nitalijibu kirahisi sana, lakini kabla yote tuweze kuzungumza uchambuzi, lakini pia nikujuze tu kwamba bado kazi ni nzito na kibarua ni kizito, hasa kwa upande wa Kisoda ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwake na hii familia amekuwa akiwasaidia sana, lakini hizi nguvu zimekuwa ni za ajabu sana kwa sababu haoni kabisa, yani amekuwa kila anapojaribu kuangalia haoni ni nini hasa na hajui ni nini. Basi kama angepata nafasi ya kuweza kumtambua kwamba huyu ni Kizibo, basi ingekuwa ni kazi nyepesi, lakini pia ingekuwa ni kazi ya kushangaza sana, kwa sababu ni kitu ambacho ni unimaginable, yani tuseme hakiwezi kutengenezeka, ni kufikirika. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, lakini majibu yote ya maswali yako nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama mara kwa kwanza kufika hapo unabonyeza neno subscribe, kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, na pia nitakuwa nakuibia siri na kunongoneza. Ukweli ni kwamba tamthilia hii imeshashutiwa vipande vingi sana, vingi sana, yani hadi hivi sasa kwa mujibu wa location ni kwamba tayari inakaribia kufika ukingoni, yani inakaribia kuweza kutamatika. Ni vile tu kwamba bado mambo yanazidi kusonga mbele. Sasa je, unatamani movie hii iweze kurushwa kila siku? Kitu cha msingi ni kwamba tamthilia hii huwa inarushwa kila baada ya siku moja. Yaani leo ikirushwa, kesho tunapumzika, alafu inarushwa siku inayofuata. Lakini siku ambayo tunapumzika, mimi ndo huwa naibuka kininja kama hivi kuweza kufahamisha na kuweza kukuweka mjini, kuweza kupa ladha mlo, huku tukizungumza mambo mengi kweli kweli, pia nikikupa uondo wa kile ambacho kinachokwenda kufuata, ili utakapotazama basi uweze kuenjoy na kuweza kupata mwanga, kuweza kupata ufafanuzi kamili ambao umekuwa aidha haufahamu. Sasa tuweze kuanza mwanzo kabisa ili kusudi niweze kukufahamisha sasa vile vitu ambavyo aidha kwa jicho lako ulikuwa bado haujavitazama au kuweza kuvifahamu kabisa kwamba je, hivi vitu ni hivi au ni hivi ni hivi. Sasa kwanza kabisa wakati kuna kitu kimoja ambacho haukifahamu. Kuna kitu kimoja hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo. Kuna vitu ambavyo hana uwezo navyo. Nguvu za kuweza kuona, yani kuweza kujifanya kwamba atakapogeuka hivi au kuwa hivi wasiweze kumuona, basi hicho kitu ni kigumu kwake. Kuna namna ambavyo inakuwa ni vigumu, hasa pale ambapo anapokuwa amejibadilisha au anapokuwa anafanya uhalisia fulani hivi anao anaigiza, inakuwa ni vigumu kwa upande wake. Ndio maana mara nyingi amekuwa akifumaniwa. Hadi hivi sasa kuna watoto watatu ambao wameshafahamu ukweli, lakini bado muunganiko unakuwa ni mgumu sana, hasa kwa upande mzima wa namna matukio jinsi yanavyotokea. Tukianza moja kwa moja na Joani alimuona, lakini pia Kizibo Karobo aliweza kumuona, lakini pia mwingine ambaye alimuona ni huyu ambaye ni Mdoli. Mdoli pia alifanikiwa kuweza kumuona akiwa kwamba ana akili timamu, lakini mwisho wa siku Samila ambaye ni mfanyakazi kagundua kwamba pia ni mzima. Sasa hao yote yanajiri, yeye huyu Kizibo kaona ni kwamba kuna namna ambavyo nguvu zake anashindwa kuzitumia ziweze kuwabadilisha au kujifanya kwamba wasiweze kumuona. Kwa hivyo hapo kuna tofauti. Shida tu ni kwamba ni sehemu ambapo kidogo kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo, Karobo, Kisoda hajagundua tu au nguvu zao hazijapata nafasi ya kuweza kujua haswa kwamba ni kitu gani ambacho kilichopo pale. Kama wakijua tu basi ameisha. Ndio maana kwa sasa hivi kaamua moja kwa moja huyu ambaye ni Kizibo aweze sasa kumuua moja kwa moja baba yake, kutokana na kwamba ameweza kumuona, aweze kumuua baba Karobo kutokana na kwamba ni kwamba siri inazidi kuvuja kwamba kuna siku kama mipango ambayo walioipanga kati ya Joani pamoja na Karobo wamepanga waweze kumrekodi. Kwa hivyo hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya kitu kigumu sana kuweza kuwaaminisha kwamba sio. Kwa hivyo moja kwa moja jinsi mambo yanavyokwenda, kwa hivyo kaona moja kwa moja aweze kutimiza malengo yake. Sasa hii ndio ule wakati wa vita nzito sana ambayo inakwenda kuibuka sasa, kutokana kwamba hali ya baba Karobo inakwenda kuwa mbaya, alafu kisha kwa upande mzima wa Kisoda hajui ni nini haswa kinachomsibu huyu baba Karobo. Sasa tuje moja kwa moja mwanzoni kabisa, kuna kitu cha kipekee ambacho kilichotokea. Mipango mizima ya Roy Lecho pamoja na huyu ambaye ni Sonia Bana, noma noma. Sonia bana kapendeza kinoma noma, big up sana kwake, kapendeza katika hii sini. Moja kati ya sini ambayo best scene kwa upande wangu binafsi kupitia hii episode ya 111 iliyopita. Alifanya vizuri sana kwenye katika kipande kale ambako alikuwa pale, hasa aliposema oya, hii ni picha kali kinoma. Kwanza aliigiza vizuri sana na alionyesha furaha na nini, kama vile mtu ambaye kwenye maisha yani hawazi, alafu hana stress nyingi kama kitu ambacho anachokipambania, yani yeye anaishi kwa furaha yake. Yani alionyesha uhalisia kwamba kwa upande wangu mimi binafsi ni best scene kabisa. Sasa lakini tukiachana hao ni kwamba kwa sasa hivi mambo ni mazito sana, hasa kwa upande mzima wa Fasheni. Kajikuta akiingia kwenye penzi zito na huyu ambaye ni Salome. Sasa penzi lao kidogo lina utofauti kidogo ukilinganisha na namna ambavyo kwa sasa hivi wanavyoishi. Kwa sasa hivi wanaishi kwa machale, na kama ulivyoona kwa upande wake yeye hataki kabisa Salome ajue kama Fasheni ana mke. Kwa sababu Salome kama akijua ana mke basi inaweza kuwa ni ngumu sana, kwa sababu Fasheni kwa sasa hivi anataka aweze kutafuta backup ambayo itakaweza kumsaidia aweze kuwa na amani kwa sasa hivi, kwa sababu anataka aweze kuachana moja kwa moja na Nasra. Lakini kumbuka ni kwamba bado mpango unaendelea wa Kizibo. Akitoka kule kwa Baba Karobo anakuja huku kuleta purukushani huku nyumbani kwa kina Fasheni kuweza kuleta vurugu kabisa, kitu ambacho ni hatari na ni mbaya zaidi. Ama hakika mambo ni mazito. Sasa je, kumbuka huyu Salome ameolewa, itakuwaje? Na jamaa si wakija kugundua, nakumbuka kabisa yule jamaa kidogo ana nguvu na ana mwili mzito sana kiasi kwamba anaweza kumbeba juu juu kwa juu, akambeba juu kwa juu huyu ambaye ni Fasheni na kumtupilia mbali. Sasa itakuwaje? Nakumbuka yule jamaa anampenda sana Salome. Sasa Mkumbi ametoka zake mtaani anazurura, akamkuta mke wake. Mke wake naye mke wake kajikuta kaingia kwenye genge ambalo hawa watu wa mipango yao bana ni hatari. Kwa hivyo kwa sasa hivi mke wake haambiliki chochote kile. Ndio maana ukijaribu kuangalia ni kwamba hata aliyokuwa akimueleza yote alikwama. Mwisho wa siku akajikuta akimwambia na nini na nini, lakini mwisho wa siku hakuna alichomsikiliza. Mkumbi kajilaumu sana, akasema hapa kweli huyo mke ni hatari. Lakini mipango yao yote hawa, hata kama wanapanga mipango mingi sana, hata kama wametengeneza formation ya combination ya watu watatu, mipango yao haiwezi kukamilika kamwe. Kwanza hawajui haswa ni nini kinachoendelea pale. Ama hakika hili ni balaa. Sasa tuje mara ya mwisho kwenye swali ambalo unajiuliza kwamba je, Baba Karobo atafariki? Baba Karobo hawezi akafariki kwa sababu nguvu zitakuja zimsaidie, Kisoda atakuja aweze kutoa msaada, lakini itabidi aweze kuwa serious sana kwa sababu tayari shida imeshatokea, lakini lawama zitakuwa kwake kwa sababu tayari aliambiwa asiruhusu mgeni yote. Kwa hivyo hayo ndio atakaojiri. Kwa hivyo mambo ni mazuri. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Baba Karobo amefariki, kitu ambacho ni kizito sana. Taarifa hizo kuweza kusikia zinaumiza kinoma noma, kwamba aliyefanya haya yote ni dada yake au ni mdogo wake ambaye ni Kizibo, ambaye tuseme kwamba wametoka tumbo moja kabisa, tofauti tu ni wazazi wao, yani baba. Hali ambayo inaonyesha wazi kwamba kazi ni nzito sana. Sasa je, ni kweli Baba Karobo amefariki? Huenda hilo ni swali ambalo ukawa unajiuliza kwamba kweli amefariki. Hilo ni swali zito sana ambalo mimi nitalijibu kirahisi sana, lakini kabla yote tuweze kuzungumza uchambuzi, lakini pia nikujuze tu kwamba bado kazi ni nzito na kibarua ni kizito, hasa kwa upande wa Kisoda ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwake na hii familia amekuwa akiwasaidia sana, lakini hizi nguvu zimekuwa ni za ajabu sana kwa sababu haoni kabisa, yani amekuwa kila anapojaribu kuangalia haoni ni nini hasa na hajui ni nini. Basi kama angepata nafasi ya kuweza kumtambua kwamba huyu ni Kizibo, basi ingekuwa ni kazi nyepesi, lakini pia ingekuwa ni kazi ya kushangaza sana, kwa sababu ni kitu ambacho ni unimaginable, yani tuseme hakiwezi kutengenezeka, ni kufikirika. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, lakini majibu yote ya maswali yako nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama mara kwa kwanza kufika hapo unabonyeza neno subscribe, kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Sasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, na pia nitakuwa nakuibia siri na kunongoneza. Ukweli ni kwamba tamthilia hii imeshashutiwa vipande vingi sana, vingi sana, yani hadi hivi sasa kwa mujibu wa location ni kwamba tayari inakaribia kufika ukingoni, yani inakaribia kuweza kutamatika. Ni vile tu kwamba bado mambo yanazidi kusonga mbele. Sasa je, unatamani movie hii iweze kurushwa kila siku? Kitu cha msingi ni kwamba tamthilia hii huwa inarushwa kila baada ya siku moja. Yaani leo ikirushwa, kesho tunapumzika, alafu inarushwa siku inayofuata.
Lakini siku ambayo unapumzika, mimi ndo huwa naibuka kininja kama hivi kuweza kufahamisha na kuweza kukuweka mjini, kuweza kupa ladha mlo, huku tukizungumza mambo mengi kwelikweli, pia nikikupa uhondo wa kile ambacho kinachokwenda kufuata, ili utakapotazama basi uweze kuenjoy na kuweza kupata mwanga, kuweza kupata ufafanuzi kamili ambao umekuwa aidha haufahamu. Sasa tuweze kuanza mwanzo kabisa ili kusudi iweze kukufahamisha sasa vile vitu ambavyo aidha kwa jicho lako ulikuwa bado haujavitazama au kuweza kuvifahamu kabisa kwamba je, hivi vitu ni hivi au.